Waombolezaji, wafiwa, serikali yetu, mashabiki, wasanii na wadau mbalimbali wa kwenye tasnia na tasnia nzima kwa ujumla, niseme pole sana. Pole kwa sababu gani? Kwa sababu kuondoka kwa mzee wetu Mngereza ni pigo kubwa sana. Na binafsi wakati napokea taarifa hizi sikuamini, kwa sababu siku chache nyuma nilikuwa niko naye Arusha na nikaongea naye baada ya kutoka Arusha, ilinishtusha sana. Ni pigo kwa sababu mzee wetu Mngereza alijitahidi sana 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 kuwa karibu na watu wanaoongoza. Alijitahidi kuwa karibu na wasanii na kila idara ambayo yeye alikuwa anaiongoza. Na wengi tunafahamu wasanii mara nyingi sana inakuwa kidogo ni changamoto, lakini alijitahidi yeye kuishi nao vizuri sana. Mzee wetu Mngereza alisimamia sheria katika mfumo uliokuwa rafiki sana, kwa sababu kiuhalisia wasanii mara nyingi wanapoambiwa kitu cha ukweli ni watu kupaniki na kuona kama wanaonewa, lakini yeye alijaribu kuisimamia sheria katika mfumo ambao hata wewe msanii una lakini ni kweli. Alijitahidi sana katika hilo. Lakini pia kuelewa mabadiliko ya sanaa yanapokuja, kwa sababu sanaa wakati mwingine inakuja na mabadiliko tofauti tofauti kwenye ukuaji wake. Alikuwa anajitahidi kuelewa na kupendekeza na kuyaweka sahihi ili asivunje sheria, lakini akakaa katika mfumo mzuri ambao utaleta manufaa katika sanaa. Hakuwa mwenye vinyongo, kwa sababu sisi ni binadamu, wakati mwingine mnaweza kuwa na shughuli au na kitu fulani ambacho unatakiwa kiwa halali mshirikishe Baraza la Sanaa, mkajikuta mmepitiwa. Hakuwahi hata siku moja kuchukia, kuweka kinyongo, kuona kama nyinyi mmenidharau. Na wakati mwingine hata kama mlipitiwa kumpa taarifa, anaweza yeye akafika au akakupigia simu kuwapongeza, sio jambo rahisi. Mimi nisizungumze mengi, lakini niseme tu kwa ndugu zetu walio hapa wote na walio majumbani kwamba kifo ni somo, somo ambalo linatufunza kwamba hapa tulipo sio kwetu, hapa tunapita. Na mali, nafasi tulizokuwa nazo hazitoacha kumbukumbu sahihi, hazitoacha manufaa sahihi. Lakini kuishi na watu vizuri, kuishana na watu vizuri, matendo yetu yakiwa mema ndio atatuachia kumbukumbu kwa watu. Lakini ukiacha kumbukumbu tu kwa watu, kutujengea pia kesho yetu huko tunapoelekea. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake.
Unajua watu wengi nimeona, unajua sina utamaduni wa kujibu kwenye mitandao, lakini watu wengi wanasema Mpoto amemind. Sio kwamba nimemind. Mimi nimesema tu kwamba inawezekana kwa sababu ya msiba wenyewe umetukuta kipindi cha Christmas, labda watu wengi wameshindwa kuamka au walikuwa kwenye shows mikoani, na nikasema kipimo cha kwamba huyo mtu upendo wake ni siku kama ya leo. Kwa hiyo leo unaona hata naongea nikiwa nimesmile, nafurahi kwamba wasanii tumekuja wengi, tumejitokeza, watu wametenga muda wao, lakini pia hata ukiangalia interview mbalimbali zinazoongelea unaona watu wanamuelezea vizuri. Hakuna mtu ambaye anamuelezea vibaya Mngereza, japokuwa alikuwa anafungia fungia kazi na nini, lakini namna ambavyo yeye alivyokuwa anafungia kazi zake ni anafungia kwa kuweka mezani. Jambo anaweka mezani, anakuambia kwa nini unafikiri kazi nisiifungie? Kwa sababu hii na hii na hii, kwa nini usipigwe fine? Kwa hiyo mkiwa mnakubaliana, mnajadiliana, angekuwa mtu ambaye hana ushirikiano na wasanii, watu wengi wasingefika. Lakini kwanza alikuwa anafanya kazi ya ku regulate hiyo kazi, lakini bado watu wengi wamefika kuja kumwenzi, na ndio faraja. Mngereza kusema kweli alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa anafika kwenye shughuli yako hata kama hujamwalika, lakini hata kama umempa mwaliko wa muda mfupi alikuwa anaweza kufika na kusema bwana wewe, wakati mwingine jitahidi sana huo unatoa mwaliko wako mapema. Kwa hiyo mimi tulivyokuja kumzika, watu wengi na hasa wasanii wameacha shughuli zao, mimi kusema kweli jambo ambalo limenipa faraja. Kwa Mngereza alikuwa anahitaji asindikizwe namna hii. Mimi nimefurahi na nimefarijika sana.
Kwangu mimi iko poa, fresh. Nani?
Pengine najua ulikuwa karibu sana na watu wa BASATA, na naweza nikasema ni zao la BASATA. Mngereza unamwelezeaje?
Mngereza ni very positive guy, very positive person.
Ni mtu mzuri sana, ni mtu ambaye yeye alikuwa hataki kuwa sababu ya msanii kukwama. Japokuwa kazi ambayo alikuwa anapewa ni kazi ngumu. Mtu kafanya video, mtu kafanya nyimbo yake afu unatakiwa ifungiwe, lakini namna ambavyo alikuwa anaifungia, hata wewe mwenyewe kazi yako inayofungiwa unaridhika, kwa sababu alikuwa anakuita, mnaweka kazi mezani, anasema tuiangalie pamoja, anasema tuchukue familia sasa tuiweke hapa mbele, tukae, sisi ni familia, hebu tuangalie kazi, unafikiri inatazamika? Ukiangalia mwenyewe unasema kweli pale inahitaji kufanya marekebisho. Je, neno hili lilikuwa linafaa kutumika? Ukiangalia mwenyewe unaona hapa kweli neno halifai kutumika. Kwa hiyo unasema bana, kweli naomba nikarekebishe. Na watu wengi alikuwa hafungii, alikuwa anasema watu wakarekebishe, na watu wakirekebisha mambo yalikuwa yanakwenda. Alikuwa ni mtu wa tofauti, lakini jinsi ambavyo alikuwa anajitokeza kwenye shughuli, yani event yako hata iwe ndogo kiasi gani, wewe hata uwe msanii mdogo kiasi gani, as long kwamba wewe ni artist na unahitaji baraka za serikali, unahitaji baraka za mamlaka, hususan baraza, alikuwa hawezi kukuangusha. Na wakati mwingine alikuwa anafika kwenye tukio, anaangalia tu usalama, watu wako sawa, kila kitu kiko sawa, huyo anaondoka zake. Kwa hiyo alikuwa ni baba, ndio maana watu wengi tunamuita kama baba, tunamuita kama mlezi. Mngereza alikuwa ni mtu wa tofauti sana, na ni mtu ambaye ametengeneza connection kubwa kati ya Baraza la Sanaa pamoja na artist. Ni mtu ambaye ametengeneza bond kubwa sana, na naamini wanaokuja kuna jambo la kujifunza kupitia kwa Mngereza. Ujumbe kwa wasanii, tuendelee kupendana. Nimeona hapa leo tumekaa tumechanganyika, hakuna makundi, hakuna ubaguzi, hakuna fujo, hakuna nini, tumekaa kwa pamoja. Hata mtu kama ulikuwa mna beef lenu huko pembeni, lakini hapa limetuunganisha. Kwa hiyo huu mshikamano, twende tukashindane kwenye kazi, lakini tusiende tukashindwa kushirikiana kwenye mambo ya kijamii kama haya ambayo yanatuhusu kwa pamoja. Hilo ndo la kwangu. Kwenye kazi huko twende tukapambane, tukashindane, watu washindane, wafanyaje na nini, kwa sababu ni aina ya kazi. Lakini kwenye mambo ya kijamii kama hayo tujitokezeni, tutengeneze, kwa sababu sisi ni kioo cha jamii, na lawama inapokuja haiji kwa mtu personally, haiji kwa mtu kama wewe jina lako, inakuja kwa ujumla, wasanii, wasanii, wasanii. Kwa hiyo wasanii sisi kama kioo cha jamii, basi twende tukajitunze na kukitunza kioo hicho. Asanteni sana.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi. Chagua tu mchanganyiko wa namba 5 kutoka 0 hadi 9 na kuzidisha pesa zako mara 2, mara 5, mara 50, mara 500 na mara 5,000 kulingana na namba zilizolingana. Draw hufanyika kila baada ya dakika 30. Hatua ni rahisi sana. Fungua menyu ya mtandao wako, ingiza namba ya biashara ya Playmaster, anza na T kama kumbukumbu, kisha andika namba zako 5 pendwa. Chagua kiasi cha pesa unachotaka kubashiri, kisha utapata SMS ya uthibitisho na mwingine baada ya draw. Kwa msaada zaidi tembelea pmbet.co.tz au chukua5.tz.